Iko sawa.
Kitutu North no abang'ina basambetwe. Kitutu North no abana bagotibongo bakoba abange. Kitutu North no abasubati bagoitwa bare abange. Kitutu North no omwana arusigwa amaiso, tari bo? Igo tore iga iga, tobwaterane, totire twensi pi iga togende gochia egetii, tokwanerane ororo, totebani ng'a ng'aki tokorenda obokeene na obosibore bwaito. Mbuya mono. So nabo mogotobwatisia iga totire, abamura baito ba chipigipigi tafadhali, tunaweza elekea huko juu. Huwezi.
Shika DJ Kim Kim. Hawa hata ni kama walishaamua kitambo, hakuna kupimia bibi uniform sababu wamejipanga vizuri.
That each and every person played a specific role. So I want to hand over to Sipora for 1 or 2 minutes to talk. Okure? Okay, welcome, Sipora.
Okay, this is the first time I'm talking to watu wengi sana, but I know I'm doing well and I'm going far. Asante kwa kukuja. We can do well. We have started and we can do well. What I can say, abakungu abange tore abange ki abasacha baguchira abana aba. I can say I also come from this place. You know, Moigwa Bagitutu. My mother come from Kegogo, Nyamokenye School, Boaro. You know, wewe umetoka hapa town. But my mom comes from Isaac ndani kabisa. So you should go there. They see Omoigwa mwabo, ati Omoigwa wabo amekuja. But I know we can make it, girls.
And South Mugirango wamekuwa wakilead on a lot, but Kitutu Chache North leads on incest. Obwanchani bwa tata n'omwana oye, ise mwana otibonga omwana oye, anko otibonga omwana, sokoro otibonga omwana, nekere ebinto ebi biabeire bionsi pi. Sisi akina mama, we are defending our marriage. Bono gaki ngochikomosoera ng'ogocha gocha kondigeria. Ntaete nkwane na abakungu bare Marani, Kegogi, Monyerero, Sensi, chiwodi chionsi pi chia Kitutu Chache North.
Ekero omonto agosire tiga ekebe kero kuki ekebe. Ekero omonto agosire imoka naki tobwate ebituo bia chiserikali. Tuko na hizo police station mahali mko, muende muripoti. Wacheni kunyamazia mpaka wakati ishaenda sana ndio utakuja kuongea. Cha pili, mkikosana na bwana yako, wewe kama mwanamke, ndovu hachoki na pembe zake. Bebana na pembe zako. Wale watoto ni pembe zako. Kama vile uwezi choka kubeba your breast, carry your kids. Get out with your kids. Kama ndoa imekataa, bebana na mzigo yako. Huwezi achia mwanaume watoto kama wakati ulikuwa hakuwa anawalea, na sasa imefika mahali wewe ndio unawalea, alafu unatoka unaenda. How can you be even eating na ujue watoto wako wamelala wapi? Unalala aje? Unavaa aje? So nataka kuambia kina mama, tafadhali, akikosa ama mtoto akikosewa, tafadhali piga ripoti. Cha pili, mkikosana, bebana na mizigo yako. Cha tatu, mkiombwa evidence, najuanga mnakuanga nayo, peana. Kama hutaki kupeana evidence, etamae gagaria teyo musigari nje tintaeti kumanya ng'a ninche nyarebe. Egento akorete neke neke neke, evidence yeye eyanga eye tata biarukanire mako biarukanire. So ase omwana oria ogakonywe. Otherwise tintaeti goteba mange. Ase egento keria kiabera Baby Sagini, gekabera Chantel, gekabera omwana onde naro nachete gokura naende Marani stage iga, omwana orwete koruga tiaria. Ekenyoro eke iga, ebinde mbire ororo, ekemo nkere Monyerere, ekemo nkere Kiareni, ekemo nkere Nyabonge, echi ne chicases chia defilement chioka. Aseki twamuire gokira, whenever there is a problem, we keep quiet. And when I know it is my brother defiling the kids, I will never speak. Some even come to attack me in Facebook. You attack me, I know it's your brother, I tag you. So sasa tukimbishane na wewe kama ndio hiyo unataka, tukimbishane na wewe kotini. Because wewe mwenye unatetea mwenye amedefile, wewe mwenye unatetea mwenye ametoa macho, wewe mwenye unatetea mwenye amemtoa mtoto mimba, wewe pia ni part and parcel of that exercise. Na cha mwisho, kwa zile lodging ziko hapa area ya Kitutu Chache North ama ziko within Kisii, wakati mwanaume ana walk to that lodging, anakuja anakata, na ukweli unaona ako na mtoto mdogo na unamkatia na anaingia na ule mtoto anafanya shughuli yake anaenda. Wewe mtu wa lodging, you're also supposed to be in for it, sababu uliona kweli huyu ni mtoto na anahitaji kusaidiwa, huyu mtoto anahitaji kuelekezwa. Haukupiga ripoti. Wewe cha muhimu nasema biashara yangu iko sawa. Hiyo biashara yako iko sawa, itakuwa sawa siku yenye msichana wako wa miaka 9 atakuwa victim.
To request you to put your hands together for none other than Doctor in the making, Dr. Magdalene Gesare Magangi. 1, 2, 3, go. Magdalene ndiye alituita sisi wote stakeholders. Karibu Magdalene.
Most of us tulishinda tukilalamika tu, ah, hii haiwezekani, hii haiwezekani, lakini sasa the next step ikakuwa ni ngumu. Zipora alipoleta hayo maneno katika group fulani yenye tuko wanawake wengine, wamama katika hiyo chama inaitwa Freestyle, wakasema ah ah, let's do something, we have to do something, tuende tupige nduru, tutembee, tualert watu, tufanye nini, tufanye nini. So aliponiambia hivyo, alipofanya hivyo, na mimi pia nikashika, nikasema ah ah, hii maneno lazima tuichukue, and we cannot just wake up tuende tupige nduru huko town, tupige tuite watu, tuseme hey, wanawake tumekasirika nini nini, tuachie hapo. Kuna next step ambaye ni muhimu sana. So nikapigia marafiki zangu wawili watatu simu, mmoja alikuwa Edna Kangwana hapa, mwingine alikuwa Stella Wasiko. Tukasema hapana now, na tukaongea na Zipora, nikamwambia now we have to make the next step. What do we do? Tukaanza kupanga, tukakuja mpaka hapa kwa ofisi ya DCC, tukakaa chini na yeye, tukamwelezea mawazo ambayo yalikuwa katika moyo wetu. Tukamwambia sasa hiki kitu kinatusumbua sana, hawa watoto tutawasaidiaje? Baby Sagini yeye amechukuliwa, ndio serikali inamhudumia. Dadake tulisikia kulikuwa na maneno. Hiki kijiji, this region of sub-county of Marani, kumekuwa na so many such issues. What are we going to do? We have to reach the people. So wakati tulisema hivyo sasa tukaanza kurecruit wale ambao tunaweza fikia, those people who have the same mind. Tukasema now we bring them on board, Tuanze kupanga. Na tulianza kupanga just before Christmas. Alafu Christmas holiday ikaingia hapo katikati, mwishowe tumefika penye tumefika. Na nataka kushukuru kila mtu ambaye ametii wito huu. Si wengi waliweza, wengi ambao wamefanya hii siku imekuwa success ni watu wameingia kwa mifuko zao, wakahire tents, wakafanya kila kitu, waka ensure kwamba tumefika penye tumefika. So nawashukuru sana. Wengine paka last minute tulikuwa tunawaambia join us na wameingia wametujoin. Huko Kegogi. Akabaki mvua inanyesha. Alikuwa amekuja nyumbani, walikuwa wanaishi na ma relatives. So hiyo siku amekuja nyumbani, akikaa kwa nyumba hivi mvua imeanza kunyesha, baba yake mzazi akamshika, akamvua nguo, akamtendea kitendo kibaya. Huyo msichana saizi ako miaka 23. Baada ya miaka 2 babake akaaga. Msichana akang'ang'ana, akaenda shule, akapelekwa na relatives, wakafika pahali wakachoka. Kusomesha watoto 6 si kazi rahisi. Mmoja aliadoptiwa, hawajui anaendeleaje. Mwenzake mwenye ni second last born alipelekwa orphanage kwenda Nyamira. Hao wengine 4 wakabaki peke yao. Sasa huyu msichana, kitu cha kuhuzunisha, one day akiwa shuleni, akiwa 11 years, akiwa form 2, that must have been 13, 14 years old, eh? Watu wa blood donation wakakuja kwa shule yao. Vile wamekuja, akaamua kudonate damu. Kutoa damu, akapata ameshikwa na ugonjwa ambao aliambukizwa na babake wakati alimshika hiyo siku, akamfanyia kitendo kibaya. Kitu cha kuhuzunisha zaidi, other than kujipata na ugonjwa, ni kwamba wakati alifanyiwa hicho kitendo, the first people she reached ilikuwa auntie yake, ule mwenye ni jirani hapo next. Akaenda kumwelezea, baba yangu amenifanyia hiki kitendo. Hakuna kitu walifanya. Adults, we fail the children. We are failing these children as adults. Mnasikia mtoto amefanyiwa kitendo kibaya, lakini wewe kama mzazi, wewe kama mama, wewe kama baba, una protect perpetrator. That is wrong. This girl stayed through that torture, akabaki na hiyo huzuni, hawakufanya kitu, wakanyamazia, wakakanyagia hiyo story, and later katika kile kijiji wao bado ndio walienda kutangaza kwamba ule msichana mnamuona saizi amefika miaka 19, huyo msichana mnaona anapita hapo, anaambia vijana msimkaribie, huyo ni mgonjwa, kwa sababu hawakufanya kitu kumprotect. I want to say this. You as an adult, so long as you let perpetrators of violence go scot-free, hawa watoto wamekaa hapa, siku moja watafika miaka 20, watafika miaka 30, and they will come for you. The day they become adults, they will be aware of their rights. That girl right now when we talk, and I ask her, how do you feel? She tells me, madam, if my father was alive today, if my father was alive today, ningemfanyia kitendo kibaya, ningemuua mimi mwenyewe na mikono yangu. So tujue haki za watoto ni muhimu sana kukuwa protected. Sijui kama mmenielewa.
Mimi ni mzaliwa wa hii sub county. I know what children go through in this sub county. Kwa leo, tafadhali protect the child near you, kwa sababu hapa ni mahali there's a lot of silence, ile kunyamaza. Unaona tu watu unaongea ongea ukisema hao watoto wanapigwa, kuna bibi anapigwa huko and you don't do anything. We have the toll free numbers. Tulikuwa tumebeba makaratasi hapa. Sisi kama SECOM, especially Kegogi, tumefanya kazi hapa muda mrefu, but that's the same place ambao tunapata cases zinatoka nyingi zaidi. So tunajiuliza, is it watu wamejua sasa wana report ama zinaendelea kuongezeka? So hilo, that's a question we are always asking ourselves. So wale ambao mmepata wakati wa kufika, we want to appreciate you because mimi na Magdalene na Madam Edina peke yetu hatungeweza. Tuliona ni vizuri we raise this voice, na mkitujoin we appreciate. Sasa wale wa community, tafadhali, kuna hii toll free number ambayo ni ya SECOM na partners ambayo tuna receive cases kila siku ambayo ni 0800 222266. Hiyo namba, kuna watoto kwa yale mashule tumeenda, hata watoto wamepiga na wakaripoti cases.
Hata wale ambao wamekuwa threatened kupelekwa kwa tohara, they call that number and we receive several cases. There's one of us here who receives those cases and they're so traumatizing. There is a case which was reported just jana tu, na and the area knows very well hii case ina happen. Kuna mzee mama alitoroka pale akaacha msichana na kijana. Huyu mzee ana defile msichana, ana sodomize kijana. It is happening. I'm very sure the neighbors are aware about what is happening and they are keeping silent. So kama uko hapa unajua dhuluma fulani inatendeka kwa mtoto fulani na unanyamaza, hata usipofikiwa leo, kuna siku ambayo you will give account. Wewe utafikiria ni mtoto wa mwingine, it will come back to your own child one day. So maybe as we speak today, let us say those of us ambao tumefika, tafadhali be our brothers keeper. Mtoto wacha akuwe wa community, sio wangu peke yangu. Hata nikiwa ni mimi nimemzaa, nikimdhulumu, uko na haki ya kuniambia no. So today for me, I've come to echo and say no to violence against children. Ile kitu ambayo ilifanyikia yule mtoto isifanyikie mwingine, wacha ikuwe ya mwisho, kwa sababu hata tukienda mahali pengine, mtu ukisema you are coming from Kisii, anasema wacha sisi to protect our eyes because you can gouge out my eyes. I can imagine the pain ule mtoto alipitia. Sijui hiyo pain, I don't know, maybe Mungu akitusaidia tufike zote mbinguni, we shall understand what that pain was. But kama kuna mnyama kama huyo katika community, tafadhali leo to raise voice, tuseme no to violence. Let us protect our children, let us take them to school, let us give them food. Ukipata mtoto anarandaranda hapo, hata ile uji unamwaga nje, patia mtoto akunywe aende shule.
We have to stop what we started, and I'm saying that after this, the conversation will continue across the small units in Kisii County, Marani, and we are going to change the narrative. Marani is a great place, a generation that has brought kings and queens from here. Our former governor came from this area. That is a testimony itself that we can actually be bigger and better, and we can change our community. And we envision through people like Esnas, the whole conversation can go across the whole county, across Kenya, because this is not something happening only in Kisii. I don't want to continue to tire you. Today I am here as a stakeholder representing so many things, but first, as a daughter of the soil, I'm representing Red Cross, Gusii Women in Leadership, and Roundtable Wellness.
There's a gap in terms of women. We don't have elected women leaders. So we came together, looked at some of those issues, and we said we needed to have will. Coming to this day, as a mother, it was hard for me. Actually, when I saw the first post of Baby Sagini, I was in Kampala. The first thing that came into my head is, I left my son at home. What if my neighbors decide to do the same thing they've done to Sagini? It took me a while. Actually, I just posted about that maybe 2 days ago because it was hard for me to comprehend how an adult can sit down. Ochake kobochora omwana amaiso. Nkware komorora mabera. That is what was in my head. Igo abantu ba Marani iga iga. We've been in the news for all the wrong reasons. But you see, if you protect these kids, morenda abana baiga, mobasomi, mobe their protectors. Nabo bagocha kobakonya emiaka egocha. Mokorigereri, Edna is your daughter, she comes from here. If her mother didn't protect her, angekuwa hapa, mungekuwa the last regime, amungejisifu at you had a minister working for you. Igo tiga twensi pito kitokoirana nyomba torengereri na kitogokonya abana baito abaiseke n'abamura. Bono yabeire nonya n'abamura, they are endangered species. Abasacha mwachakire korigereria mpaka ebimwana ebimura bono onde taiyo ore safe. Igo abang'ina mwatebi onye mwagosanire na omogaka gokogenda seino, genda na emesigo yao, genda na abana bao, tiga kobatiga maega na abagaka abana na abaino. Naki ogochaka korengereria omwana oyo abe mokao. Igo tiga twerengereri sana Kero togokora kende gionsi tumanye na abana abaiga nabo bagocha gotorinda mambi. Let's protect children, whether it's your child or it's a neighbor's child, let's protect all of them.
Community mobilization and empowerment. Tokorwanerera oboene bwa mwanyabanto. So we've been here for 7 years. We work with five, nine, sorry, nine public primary schools. We work with women groups, men groups. We also engage the churches, the healthcare workers. Gosomia abantu igoro yokwegerera oboene bwa mwanyabanto na gokea chisegi chianka. Na ande ake ngosuguma tore amang'ana yogotasara abana abaiseke. Ase community yaito, eke na egento totari gokwana torigerereti igoro. But as SECOM, we have to talk about it. So I'm also here today to condemn whatever happened. Naende egento we lack as the community and as organizations, nogotabwaterana. We are here to outshine each other rather than working together towards helping the community. So the DCC are my friends, the OCSA is my personal friend, among other people. Tiga tobwaterane tokonya abana baitu.
Za gender based violence, but with all organization will work together to stop gender based violence. Na pia kuna program inaitwa Sasa Together. Hii inaongelelea sisi wote vile tumekuja hapa. The first S kwa hiyo sasa inamaanisha start. Vile tumekuja hapa ni mwanzo wa kuongelelea ni nini inaendelea kwa community na vile tunaweza kuitatua. Alafu hiyo A kwa hiyo sasa inamaanisha awareness. Tumekuja tushaongeleshwa, so ile kitu yenye utatoka nayo hapa, make sure umeenda nayo nyumbani. Kama ni kuripoti hiyo kesi, make sure umeripoti.
I represent a movement called United Pan-Africanism Movement. It's a global movement, and our major main aim is to reclaim hope of Africa. And when we cascade it down, we need to curse sexual harassment that we are here today. Kuna bantu ba Marani, mwarorera amang'ana aya mange, we need to curse it. So I want to ask each and every one of you who is capable of supporting this, you can join all of us, be a stakeholder. Unabona igatwacha nabo kogorera abana b'emigati, you can buy sodas, you can do wherever you can be able to do so that we can support our community. So this is our community, and also ntaete ku encourage abantu bonsi pitore iga iga to support abana baito in education. We can, like, on Sunday we have a omo MC oito Steve Arika koruibe no gari nabwate movement with some guy ago support abana bakorire school ba form 4 scholarships and all that. Abana mbare baetire batabwati esibagochi. So encourage your kids bache gari banyore encouragement e movement ino yo kubogoria abana bari bonsi babaira chinse chinde bachigosoma. So with that tokore ebintu ng'ora ng'ora, we can be able to move our communities, we can be able to eradicate ebintu ebi ebike ebike bigohappen. Naende we do sensitization from the ground to the global level.
Mpaka ekero ore somewhere ogosoka goteba ng'a nkoru Marani. Omonto agokora akora ochikora arigereria ng'a oyio oteba Marani ako akoru. Why? Ase eng'encho ya ebinto biabeire bigokorekana Marani. But rero ninde na omogoko omonene ase okoba ase omokutano buna oyo. There are so many stakeholders and I'm so happy that today I'm going to network with so many of them. Serikali nwere narorire pastors in the meeting na so many organizations who are working against gender-based violence. So today I'm so happy. This is home, and please tusiongee leo tutoke. Supporters, support Kitutu Chache North. We fight this. Not only in Kitutu Chache North, I know there are some other cases in Kisii County. So let's work together. The stakeholders, let us join to work against this issue of gender-based violence together. And as you go out, the pastors in the house, the administration officers, let us continue to give out this information. We give the voice to those who don't have the voice. Okay?
So ISEF works in two counties, that is in Kisii County through SECOM, and also in Nyamira County through three partners. Nyamira North Women Circle, we have Bosinya Women CBO, and we also have Manga Hut.
So this is a matter that is of great concern, especially now that we have different partners and donors coming on board to condemn violence against women and girls. And we also want to encourage that akina mama, wazee, can everybody try and have a means of livelihood. Lima ile kitunguu, chunga ule mbuzi ama kuku, uza. Let us reduce violence amongst our families. When mama na baba wana fight, nani huumia? Watoto. And when you realize that the family unit is shaken, that is where most of these violences zinaingia until our children now get all this physical violence, the defilement, rape, and all that. Okay. Aya, to the children present. Watoto, mnanisikia? Yeah, so watch out for your friends. Ukiona mtu anamchokoza, report. Enda hata kwa chief, mkimwona hapa msimuogope. Sawa sawa? Reach out to him, enda ongea na yeye, mwambie fulani fulani alikosea rafiki yangu. Ama chukua namba ya mzazi na upige vile our director Stella from SECOM alisema 0800222 then 66. Sawa sawa. It is free of charge and we have seen that it has been able to get a lot of people help. Thank you so much for putting this together. We appreciate your effort.
Red Cross, which is a humanitarian organization, has a presence in 47 counties in Kenya, and here in Kisii, I'm the one representing it, who our patron, who is our county, His Excellency, the governor, who is our patron. For us, on this particular issue, because we do a lot of things, but for this particular issue, I am part of the technical working group on fast-tracking issues of SGBV. And the last meeting we had, we realized that our policy on gender protection is just stalled at the MCA's Department of Health Desk. We are requesting the Office of the Governor and the MCAs and all these members who are part of this particular congregation, we move this particular process to now policy implementation so that we have an agreement, we have an engagement with all those MCAs so that we have a policy, a county policy. It's a shame when the national policy is there and the county policy doesn't have one, which is something that we need to move on. And if we can be able to achieve that this year, we shall have done a great deal. Another thing, because we are humanitarian, we believe that a good parent is one who should be happy to have brought your children with values. Protect your children. If you don't protect your children, whom do you want to protect your children for you? Mzazi, mwanaume wote wanapewa nafasi, hata kibaibo, hata kila mahali. Your role is to provide security to the home. And if you don't provide security, who will do that? I'm also an activist. And in my life, since 2010, mimi nilishika my own cousin. Nilikuwa banished. Mimi kwetu huko ni Kakamega, but nilikuwa banished. Vile yeye alionekana kwa TV, akaingia prison, kwa cells, wenzake walimwambia, yani wewe ndio kazi unaweza fanya kwa community. Walimchapa vibaya sana. Because that is not acceptable. A child is a child and will remain so until after 18 years. Another thing that I want to urge is, as stakeholders, both state and non-state state actors, I am happy at the way we've moved. Within a short time, we were able to reach where we are. Let us make this now the launch pad where we have this network operational from today continuously. Let us have it speak for our people.
My name is Bonuke David Biaki. I am an advocate of the High Court. I also appear on record for the case of Baby Sabina as an advocate acting pro bono for Daphne Lenjo. We are really saddened by this kind of behavioral actions that are happening in our areas around. So for purposes of creating awareness, we have so many organizations that are working here in Marani to ensure that we do away with the gender-based violence and any form of violence that is being perpetrated against children, women, and even
And we always support such events whenever they come up. Thank you.
Good afternoon. Good morning, sorry. My name is Joyce Nyandoro. I'm an advocate in town. Thank you so much for organizing this event.
Children. We are so grateful to be invited here. Thank you, Meg and ZP. This is a wonderful initiative. We have been standing with so many organizations to give our pro bono legal advice, especially to women and children. We are now doing it for young boys, and also we can do it for men if they come to the forefront. We are saddened that we didn't come here for a happy event. It's a new year. Can we just please be parents? Let's be our brothers and sisters' keepers. And I wouldn't be an advocate if I did not say that the best interests of the children are paramount. They come before anything and everything. For ladies who have issues, please put your children first, go with them, don't leave them behind. Also, fathers, if the children are left behind for any reason whatsoever, why would you not put that child before your own interests? I am saddened, and we are here to say that we provide pro bono legal services. You can count on us. We have done that before. We are still doing it. We are open.
Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Tafadhali tukalie. Pole, sikutaka kuanza mambo ya mahubiri kwa sababu pia ninaweza, lakini sitaki nilete mahubiri sahihi. Daktari Okibo Walter Bichanga, hapa ndio kwetu, 2 kilometers hapa karibu na Kegogi, sehemu yenye inaitwa Ngokoro, hapo ndio kwetu. Mimi nina furaha kwa sababu niko nyumbani kabisa, lakini kwa sasa hivi nimepewa nafasi niongee on behalf of Round Table Wellness Foundation. Ningependa kuwapea nini kidogo tu. In 2019, His Excellency the former President Uhuru Muigai Kenyatta aliangalia na akasema kulikuwa na shida mingi zenye zilikuwa zinaletwa na mambo ya akili. Na wakati aliangalia hivyo akadeclare mental wellness a national disaster. Hiyo ilikuwa 2019. 2020 yeye mwenyewe akalipia watu wachache waende kufundishwa na Kenya School of Government ndio wakuje kusaidia civil servants kwa mambo ya kuwasaidia na challenges kidogo kidogo ama mambo madogo madogo yenye wanapitia ambayo yanaleta madhara baadaye kwa society yetu. Baina ya hao wenye walienda kuwa trained, nilikuwa mmoja wao, najua hapa the former waziri Edina alikuwa huku. Kisii County tulikuwa watu wanne ambaye tulilipiwa na former president, tukatrainiwa as the mental wellness champions of Kisii County to help the civil servants. Kupitia kwa hayo, tukakaa chini tukasema hatutaweza peke yetu. Tukakaa na wengine walikuwa na maono sawa na hayo, tukatengeneza Round Table Wellness Foundation na a number of members wako hapa kwa siku ya leo. Tafadhali hebu msimame, members wa Round Table Wellness Foundation, tafadhali simama tu, simama tu muonekane. Na kwa sababu ilikuwa ni jukumu ya former rais wa Kenya, sisi tuko available kuitwa wakati wowote kuongelesha mtoto, mama, mzee na mtu yoyote ambaye ako na matatizo yoyote ambayo yanamwathiri ama yamemuonyesha hayo maono kuwa anaweza kaathiri wengine ama yanaweza kuleta madhara mengine yoyote kwa community. So wakati wowote tafadhali tuongeleshe, tutakuja tusaidiane. Jambo la pili, sitaki niongee mengi. Hapa kukiwa nyumbani kwetu, mimi nina furaha kwa sababu mimi na former waziri Edina tunatoka hapa Marani. Mbona tukue na hii shida ambayo inaendelea kila wakati? Tumegonga vichwa vya habari kwa sisi tuko na shida. Na waomba tafadhali, nikiangalia nyuma naona kuna vitu zimekosa. Kitu ya kwanza, Ile wimbo ambao tulianzia, obwanchani bori bwa kare. Mwenyore tobwanchani obu. Ase kware korora omwana bwoyo mino gose chirani yao nonye mumanyaini kabwata magoso kwa mate yaya tigagokora igo. Ase kware konyora omwana bwoyo mino akuumizwa watanga taiko ta mwana bw'omonto takuumizwa gekwera obuye bw'omwana omwana noyo kera omuntu. Hiyo ndio sababu pole wenye amkusikia hiyo, nitakuja kutranslate baadaye. Huu upendo mwenye tulikuwa nao kitambo ndio umepotea, ndio sababu tunaona wenzetu wakiwa wanadhulumiwa, wenzetu wakiwa na shida, lakini hatutaki kuwasaidia. Na waomba tafadhali tuanze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kila mtu ako na shida zake, na ukiwa na shida kama mwenzako ataona hiyo shida akusaidie, utakuwa umeenda mbali, na hiyo itasaidia watu wetu. Tukikimya na shida, ukiona wa mwenzako anaumia ama anateswa na unasema hapo sio kwangu, sina haja, ngoja tu, itafika wakati kwako kutakuwa na hiyo shida, na sijui hiyo siku utaongea nini. Ni kama wakati tunaongea kuhusu ama kweli ekero oyo mina asiririwe entwikora bokong'u gose mbubwate kende taibo igo, lakini ekero bwachire seito nari togocha gokora ki ekero riu riakobetire nario ogokora ki nario okorimanya. Tiga totware obwanchani bori bwa kare, tokonyane, totebereranie, egere abanto bonsi tokine tochikoba abanto bare abaya. Toigwananire abanto baminto. Ekiomoerio nabate ebinto bitato ngokwana ekiomoerio. Mimi venye naongea kama Walter Okibo, mimi ninatetea haki za watoto wavulana. Naomba wavulana na wazee tafadhali, kwenye mkusimama, wazee na vijana wavulana tafadhali, nawaomba mzee chairman, I'm sorry ninawasumbua sana, lakini tufanye hii exercise. Tumesimama wote? Naomba tafadhali, naomba tafadhali, hebu tugeuke tuangalie msichana ambaye amekaa karibu nasi. Geuka tuangalie msichana mwenye amekaa karibu na wewe. Umemwona? Umemwona? Mwambie wewe ni dadangu. And you are a rib of my rib. Mnakumbuka hiyo? Mnakumbuka hiyo? You are a rib of my rib. Tunaelewana? Ama tuelewa, hatujapatana. Umetoka kwa mbavu zangu, si ndio? Si ndipo Biblia inasema siwezi nikakudhuru. Hebu tuseme hiyo, siwezi nikakudhuru. Tunaelewana? Aya, tukalie chini tafadhali. Wanaume, najua kuna mbinu nyingi ambazo zimewekwa kusaidia na kuinua mtoto msichana na akina mama, lakini sisi kama wanaume tusije tukaogopa. Mungu alituumba, alitupea kipaji, alitupea mbinu na akatupea ile kitu tunaita biological responsibility. Hakuna mwanamke atachukua hizo nguvu zetu kutoka kwetu, sawa sawa. So tusiogope, tusimuogope, wacha inuliwe. Venye anakuja tumshike mkono, tusaidiane, ndipo tunaweza kumaliza hii mambo ya gender based violence. Tuelewana ndugu zangu? So kwa hivyo tusiogope wakina dada, tuwasaidie, tuwainue, tukae wote pamoja, kwa sababu ile nini yetu, jukumu letu lenye Mwenyezi Mungu alitupea bado linabaki nasi, hawatatunyang'anya hata kama watapata nguvu zenye watapata. Tutaendelea kushirikiana na wao na bado tutapaki vichwa za familia zetu.
Kuanza on a low tone is because tukiwa pale na wenzangu na Esna, umekuwa pale, umesikia simu imekuja pale. It's heartbreaking that we are here because of the children. Na Nyamacha sakoro kukio begi omosacha oganyire mukayo ochire mogondo osokirie abana baye babere ochire obutoire amagoma mogondo bwarire buna riria okwara kwa nyenye embori amekatakata watoto wawili wameisha. Saizi vile tuko hapa. It feels so bad, it broke me down mpaka nilikuwa naambia kaka asicheze wimbo wowote sababu I won't be in that spirit ya kuimba wakati kama huu that we are having people. Yani, I have a daughter, she's 2 months. When the mother calls on video, atajua ni mimi ninapiga simu ama ni baba yake anaongea. We share a lot na huyo mtoto. She can recognize me. She can make sounds ni kama tunaongea. Then I'm trying to imagine of a man taking out mtoto wake na kumkatakata.
Yani heartless. Feel so bad. Vile Daktari Okiba ameongea that right now we may be saying tuna fight mambo na gender-based violence, we are forgetting the monster in the house. Very many men are having mental issues. Kuna pressure inatoka kwa mtu anataka pia yeye aonekane kwa community that amejiweza, he can provide, and then ikipatikana maybe hajaleta kitu hiyo siku, again kuna ile vile pia sisi kina mama tujiweke in those shoes. Are we giving that peace that is required to this man? So that as we saying that this man hayuko sawa, at least are we giving him that peace? Have you taken time to know vile ameenda nje, how the day was and why maybe hajarudi na kitu kwa nyumba? So that first tuangalie the mental wellness ya wanaume. At the same time, even the women, kuna wanawake saizi wanayapitia makubwa. Yeye ndio bwana, yeye ndio mwanamke at the same time in that family. And then you expect huyu mwanamke pia yeye provide for that family. Saa zingine anaamua kutoka, anaamua kuwekea watoto sumu, akikufa na wao wakufe at the same time. You understand? So wakati tuna concentrate on talking about all this, wacha pia tujaribu ku change focus into mental wellness ya community yetu kama Kisii. It pains me kuona Kisii ikiingia into the headlines za news that leo Kisii kitu fulani imefanyika. Like on a daily basis, there's something new coming up kutoka Kisii yenye inatupeleka, inatuonyesha, inatuportray negatively as a community. My prayer is we'll get to that point when now itakuwa ni jukumu letu kama watu na wakaaji wa Kisii County kwamba chochote kile kibaya kinachotendeka, let's take responsibility and let's be part of the solution, not part of the people that are going to point fingers that mbona hiki na hiki na hiki kikafanyika. Finally, kwa wanaume wenzangu, anytime, karibuni sana wageni ambao mmeingia. Kwa wanaume wenzangu, anytime you're feeling that you have an extra energy, uko na nguvu sana za kupiga mwanamke, ama uko na nguvu sana za kudhulumu mtoto mdogo kimapenzi, ama una nguvu sana sana za kufanya crime yoyote, sisi kama Kikai tuna advocate, chukua jembe, tafuta mti, nenda shambani, panda mti, panda miti kadhaa. Sisi kama Kikai, that's what we are advocating for. Panda mti badala ya kuchukua jembe ama kuchukua panga kukatakata yule ambaye ni familia yako ama ni neighbor wako, sababu ya zile hasira uko nazo. Wacha Mungu awabariki. Waziri Edna.
More iga iga abana mongigwete omonto gagochaka gogotebi tabia mbaya tokira ini tokora ki tokira omonto gagokogorera esoda achake gogotebi egento mwankonyire rero nogokira na inche buna ngochi korandi ngochi gotebia abang'ina naki okonyora omogaka okonya gogotianera na omoro tama tama na abana bao omwana ori sagini onye mama omwabo nachiete nere gotanga tarusitigwe amaiso tari bo angeenda na mtoto wake. Alafu aba chiefs wale wako hapa na serikali, patiana haki. Mama akikuja msaidie. Mzee kama ana threaten mama, wacha asaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marani oborogi twa ebakoroga baka pastor, baka pastor bagotoroka. Inche nkumeti enagaete buna abanto mbobwete pastor. Pastor banaturoga. Bakobeka amabere obongo bwa omwana wanaleta ile ubongo ya mtoto ile wamefukua mwili. So ni mahali pana giza, lakini tunaendelea kuomba Mungu tukipata kaza. Kwa hivyo tusaidiane, sisi tunaomba na tunaongea. Na sasa kitu nitakuwa natangaza kila Jumapili ni kwamba kama umekosewa usivumilie. Omwana onye omonto gagokobwata bwata ase otatakairi kobwata, tebi omwalimu, tebi omoibori, tebi omogambi, tebi pastor. Egento eke tutaimaliza.
Eh? Kama sisi wa Kisii, kama sisi watu wa Marani, situkemee hii kitu. Gaki mware gwancha toragererie egento eke. Mbuya mono ase eng'encho okonyarigania iga iga, nilijificha, sikuambia hata mzee wangu niko hapa. Hata ingawa nilimwambia asubuhi, akaniambia nataka uende matanga fulani, uende fulani, ndio uniwakilishe huko.
But there is my grandchild here. Alikuwa ananiambia, "Magokoro, shows, sasa nitafanyaje kama hutakuja?" And I know my first lady, Miss May Simba, hayuko hapa, ako Nairobi. Angekuwa hapa. Sasa nikaona badala yeye ameenda Nairobi na mimi niko, si nije nimwakilishi. Unajua ndio mkubwa wangu. And I'm proud of her. Anapenda watoto sana. Hata mkiona mahali tunaenda mkutano, akiona mtoto wa mtu anashika mkono. Mpaka anamuuliza, "Huyu mama ni mzungu, sio wetu." She has more love hata.